Ukitazama kuna kitu ambacho anakikosa Joe Babai, licha ya kuweza kurusha ngumi, gadi yake bado haiko imara, na hii inaweza ikaleta athari endapo anapokutana na left hook ama right, na unamwona bondia Manish ametulia, ana utulivu mkubwa sana na kuweza kumsoma bondia Joe Babai.
Ya, kabisa. Ya.
Na ana kama ana counter attack. Tazama namna ambavyo Manish atakavyoshambulia. Nakupa somo, tazama ambavyo Manish atakavyoshambulia kwa sababu kuna muda Joe Babai anamkatia, unaona ana counter attack, ana ngumi nyingi, combination mbili tatu za kushtukiza. Imekuwa fight nzuri, fight ambayo imeonyesha nani ni nani. Mimi nilikuwa nakwambia Hamisi, Manish hajaja kuchekesha, wewe ukawa unacheka. Tazama ambavyo amekuwa akimpa changamoto Joe Babai.
Unanichekesha. Ndio. Na hii tunaweza tukasema tunampa pongezi pia Manish kwa kuleta changamoto kwa bondia Joe Babai, kwa sababu anaonesha yes, amerejesha
Yay! Joe Babai anashambulia. Joe Babai amerudisha. Joe Babai amerudisha, na kwa namna ambavyo mchezo alikuwa akiucheza Manish, Joe Babai akasema mimi mwenyewe nauweza, na vile ambavyo ukileta usera na mimi nakuletea usera.
kitu ambacho kimemfanya mpaka Manish kuweza ku lose ile energy, tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu mashambulizi yamekuwa ni mengi kutoka kwa Joe Babai. Amebadilika kutokana na kile ambacho pengine second wake pale wamekuwa wakimwambia. Namuona Hamisi Mwakinyo akimpa mawaidha, tunaweza tukasema hivyo, lakini hata kwenye kona ya blue ya Manish mawaidha amekuwa ni mengi.
Bila kupoteza muda, naomba nitakaze matokeo kama ifuatavyo. Sakwe Mtulia ametoa 59 kwa 55. Zakaria Mweseba 60 kwa 54. Ali Bakari Champion 59 kwa 55. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi all the way from Tanzania, Human Decision ni Joe Babai.
Joe Babai amepata ushindi kutoka kwa majaji wote watatu, na hawa mabondia wanatambulishwa kwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kulingana na kile ambacho amekifanya katika raundi 6 zote. Na unamwona Mheshimiwa Waziri Mkuu akitabasamu.